Asante Nabiswa. Tukisalia katika masala ya miradi na maendeleo, ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kîmurî eneo bunge la Mwea wanaendelea kutoa shinikizo lao kwa kukwama kwa mradi wa usambazaji umeme uliozinduliwa na Mamlaka ya Umeme Vijijini na Mashambani miezi minne iliyopita. Viongozi wa eneo hilo akiwemo mbunge wa Mwea Mary Maingi pamoja na maafisa wa REREC walizindua mradi wa usambazaji wa umeme katika eneo hilo, lakini wakazi bado wanasubiri kuunganishwa na usambazaji wa taifa. Taarifa hii imeandaliwa na ripota wetu Ashley Atieno na kutiwa sauti na mimi. Wanakijiji hao ambao wameishi bila umeme tangu uhuru walikuwa na matumaini tele kwamba mradi huo utawaokoa. Hata hivyo, matumaini yao yamegeuka kuwa ya kukata tamaa huku wakibaki gizani.
Tunajiuliza kwa hii transformer iliwekwa hapa kama itatusaidia lini na venye tumeingojea.
Wanadai kuwa visa vya utovu wa usalama vimeongezeka katika eneo hilo kutokana na ukosefu wa mwanga. Aidha, wanasema kuwa wanalazimika kutembea kilomita kadhaa kutafuta umeme kwa shughuli mbalimbali za kimsingi.
Tunataka kama wakaaji wa Kîmurî tukonektiwe hii moto ndio tuanze kuitumia, ndio mambo yetu ya maendeleo ya Kîmurî iweze kuendelea.
Licha ya jitihada nyingi za kuwasiliana na viongozi wa mitaa na vilevile viongozi wa serikali kwa ajili ya maelezo, jitihada za wanakijiji hao zimeambulia patupu. Sasa wanamsihi mbunge Mary Maingi na REREC kuharakisha shughuli ya kusambaza umeme ili hatimaye wafurahie manufaa ya umeme majumbani mwao.
Tulikuwa na hope tutatumia stima at least hii Christmas tuwe tunafurahia, lakini sasa ni kama imani yetu imerudi chini.
Kukwama kwa mpango wa usambazaji umeme kunashuhudiwa huku kukiwa na wasiwasi wa kuongezeka miongoni mwa Wakenya kuhusu mwelekeo wa serikali wa kuzindua miradi ambayo baadaye inakuwa hewa. Kwa wakazi wa Kîmurî, huu umekuwa mfano mwingine wa ahadi ambazo hazijatimizwa.
Ingekuwa ni serikali inajua hii kazi tayari mambo ingeisha tayari. Tulikuwa tumeajiliwa ni miezi 2 na sasa tuko mwezi wa 5.
Wakazi hao sasa wanamshutumu mbunge wao Mary Maingi na maafisa wa serikali kwa kupuuza masaibu yao, huku wengi wakihoji dhamira ya serikali kutekeleza ahadi zake.